Hapo katika jaribio la kumkomboa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kutimuliwa afisini, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga amefanya mkutano wa mashauriano na wawakilishi wadi wa ODM hii leo katika makao ya Jaramogi Oginga Odinga Foundation. Wawakilishi hao kutoka chama cha ODM wamekubaliana kumpa nafasi gavana Sakaja kutekeleza wajibu wake kama gavana na kufutilia mbali hoja ya kumbandua kwa muda wa mwezi mmoja ujao. Haya yanajiri baada ya zaidi ya wawakilishi wadi 80 kukusanya sahihi za kumtimua. Sakaja anakabiliwa na zaidi ya madai 20 ikiwa ni pamoja na madai ya ucheleweshwaji wa kutoa fedha za basari na kushindwa kutenga fedha za maendeleo ya wadi.
Leo nimekuwa nimeitwa hapa na party leader wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kujumuika na mkutano wa viongozi wa County Assembly MCAs. Kumekuwa na utata ambaye imekuwa inaendelea katika County Assembly ya Nairobi, na kulikuwa na impending impeachment ya kumtoa gavana wa Nairobi, na kumekuwa na mikutano zaidi ya siku 3, na leo ndio tumekuwa na mkutano wa mwisho ambapo imekuwa ikiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Mzee Fred Gumo na mimi mwenyewe nikiwa mwenyekiti na ED wa chama cha ODM Bwana Owen. Mkutano umeanza vizuri, tumeenda kuongea yale yanawahusu wale ma MCAs ambao wamekuwa na changamoto kupitia mkutano yao ambao wamekuwa nayo, na walikuwa wanapanga kumtoa gavana na walikuwa wameweka sahihi za kutosha za kumtoa gavana wa Nairobi Bwana Sakaja. Na katika maongeo yetu ambayo tumekuwa nao kwa masaa 4 5 ambayo yamepita, tumeongea na watu wamezungumza na MCAs wametoa mambo yao na yamesikizwa, na vile vile pia leadership wametoa mambo yao ikasikizwa. Kwa hivyo kwa kauli moja tumekubaliana kwamba hiyo impending impeachment iahirishwe na itolewe. Na sasa tumekubaliana gavana aendelee na kazi na vile vile ajumuike na akapewa pia marekebisho ambayo anafaa kufanya katika uongozi wake katika kaunti ya Nairobi. Kwa hivyo yale mazungumzo yamezungumzwa na imekuwa kwa wazi, na nataka kumshukuru kiongozi wetu Bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuweza kukutanisha ma MCAs wote wa Azimio, na wote wameongea kwa kauli moja na wamekubaliana. Hakuna mtu ameweza kulazimishwa kutoa hiyo uamuzi ama kuna wale wamelazimishwa kuambiwa si leo. Wamepewa nafasi ya kuzungumza, nafasi ya kutoa malalamiko yao, na pia governor ametoa malalamiko yake na vile vile akaomba msamaha kwa wale ma MCAs wote, na tumekubaliana kwa muda wa mwezi mmoja yale marekebisho hayo yamefanywa na tuone mji wa Nairobi ikiendelea. Tumesema hatutaki siasa mbaya katika mji wa Nairobi. Kwa hivyo governor ana uhuru wa kuendelea kazi yake, hata kwa na ile impending impeachment ambayo.